Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi na asante. Hii ni Morning Trumpet. Tangu pale saa 12 alfajiri umekuwa naye Sofia Kilumanga ambaye amekusomea taarifa habari na kukupitisha katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za magazeti leo. Na mimi ni Faraja Sendegeya anayekuendesha sasa sehemu hii nyingine ya Morning Trumpet, na ni mada yetu ya siku leo. Ni siku muhimu sana kwa Tanzania ambapo ile flyover ya kwanza Tanzania kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tutalizungumza hilo baadaye katika jicho la kiuchumi tukiwa na Dr. Bravious Kahyoza ambaye tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi leo tutaangazia hatua ambazo mamlaka ya vyuo vikuu Tanzania TCU imechukua dhidi ya vyuo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuvifungia baadhi ya vyuo, kusitisha udahili na pia kuzuia udahili katika baadhi ya kozi. Tumemwalika kwa heshima kubwa Profesa Charles Kihampa, huyu ni katibu mtendaji wa TCU. Karibu sana Profesa. Habari asubuhi.
Ni nzuri, tunashukuru sana.
Naam, karibu pia Dr. Bravious.
Asante sana Faraja.
Wewe ni mwanataaluma, kwa hivyo hutakosa mawili matatu ya kudadisi hapa kwa Profesa. Profesa, karibu. Najua umepata fursa ya kuzungumzia jambo hili katika vyombo vya habari, lakini kwa sababu maswali yameendelea kujitokeza hapa na pale, tukataka kupata ufafanuzi zaidi.
Ndiyo.
Labda tuanzie hatua hii ambayo TCU imeichukua ya kufunga na kusitisha masomo kwa baadhi ya vyuo. Hebu tupe ufafanuzi wa kina kidogo.
Nashukuru sana bwana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba TCU imechukua hatua mbalimbali na imekuwa ikichukua hatua hizi toka zamani. Labda hapo nyuma baadhi ya hizi hatua zilizokuwa zinachukuliwa, tumekuwa na utamaduni wa kuziwakilisha katika vyuo husika na wamekuwa wakitekeleza ile miongozo, na labda tumekuwa mara nyingi hatujazitangaza kwa umma, lakini tuliona kwamba ni vyema tutangaze kwa umma ili kuondoa sintofahamu. Maana mara nyingine kwa kutokuzitangaza kumekuwa na upotoshwaji na watu wengine wamekuwa wakizipotosha, kwa hiyo tuliona tuzitangaze. Sasa hatua tulizozichukua safari hii ni mwendelezo wa utafiti wa ukaguzi maalum, tunasema Special Academic Audit, ambayo ilifanyika mwaka 2016 na 2017 ambapo kulionekana changamoto mbalimbali. Sasa mwendelezo huu umefikia mpaka kuweza kuvifungia baadhi ya vituo na pia kufungia baadhi ya vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki visiendelee kutoa mafunzo, lakini vingine tumevizuia udahili. Sasa niyazungumzia hayo makundi ili kuweza kuweka ufafanuzi zaidi.
Kwa maana tuelewe picha halisi ya unaposema kufunga, kusitisha masomo na udahili, kuna tofauti na kufunga. Pia hilo ni swali ambalo limejitokeza kwamba hiki kimefungiwa na hiki kimesitishiwa masomo na udahili, maanake ni sawa na kufunga.
Nashukuru sana. Kuna utofauti. Kuna utofauti. Kwanza tunaposema kufunga tunazungumza kwamba ni kusitisha au kufuta ile hati iliyoanzisha kile chuo au kituo. Sasa vile viwili tunavyosema hati zake za uanzishaji zimefutwa, maana yake vile vituo vimefungwa, ni vituo vya vyuo vikuu. Kwa hiyo tunapozungumzia kituo cha St. John cha Msalato, hatuzungumzii St. John University yenyewe. Ile St. John University yenyewe ambayo iko pale Chifu Mazengo, ambayo ndio tunasema ndio chuo mama chenyewe, kile chuo kipo na hakina tatizo lolote. Ila hiki chuo ilikuwa na kituo chake kinajulikana kama center ambacho kiko Msalato. Hiki ndio ambacho uanzishaji wake umefutwa. Na kufutwa kwake ina maana wale wanafunzi wanahitaji kuhamishwa. Sasa kile chuo mama kipo na hakina tatizo lolote. Wanafunzi hawa ni moja kwa moja wanachukuliwa na St. John yenyewe. Kwa hiyo wataondoka kwenye kile kituo wanarudi pale Chifu Mazengo kwa ajili ya kumalizia masomo yao. Na kituo kingine ambacho kimefutwa uanzishwaji wake ni kituo cha Teofile Kisanji, kituo cha Tabora. Sasa hiki nacho ni kwamba Teofile Kisanji yenyewe bado ipo, iko Mbeya. Iko Mbeya na ina uwezo wa kuyachukua wale wanafunzi wake.
Sasa hapa tena kwa hivi vituo ni kwa sababu hiki kilikuwa ni kituo, chuo chenyewe kipo, kile chuo kitawachukua wale wanafunzi wake ili waende wakamalizie masomo yao kwenye kile chuo chenyewe Teofili Kisanji, kile mama chenyewe ambacho kiko Mbeya.
Teofili Kisanji pia wapo Dar es Salaam. Hiki nacho ni kituo.
Hiki nacho ni kituo.
Wanaweza wakawaleta pia katika kituo hiki pia, sio? Kwa sababu
Sasa kupeleka katika kituo hiki inawezekana, lakini inatokana kama zile program ambayo ilikuwa inafundishwa kwenye kile kituo cha Tabora kikiwepo pia katika kituo cha Dar es Salaam. Lakini pia kuna swala la tunasema kwa Kiingereza capacity, kwamba hiki chuo je, kina nafasi ya kutosha ikiwa ni pamoja na wanataaluma wa kutosha, lakini na uwezo wa kuwachukua wale wanafunzi. Sasa linavyoonekana kwa sasa hivi nafasi hii ipo kule Mbeya. Ndio
kwa hiyo tumepata picha kabisa. Vyuo hivi vipo, vilivyofutwa ni vituo vyake, kwa maana yale matawi yaliokuwa yameanzishwa.
vituo vyake. Ndio.
Naam, tuende kwenye hii ya kabla hatujaja kwenye sababu ya maamuzi haya, tuangalie kwenye kusitisha masomo na udahili.
Nashukuru. Sasa katika vile viwango vya changamoto za ubora, lile kundi la kwanza ndio tumefuta ule, au tume imefuta ule uanzishwaji wake. Ili kundi la pili sasa lenyewe liko kwenye afadhali fulani, lakini sasa wanafunzi wale wakiendelea kubaki pale hawawezi kupata elimu bora. Hawawezi kupata elimu bora wakiendelea kubaki pale. Kwa hiyo maamuzi ya tume ni kwamba vile vyuo vipewe nafasi ya kuendelea kurekebisha changamoto walizonazo, na kuna muda maalum ambao wamepewa. Kwa hiyo wakati huo wanarekebisha zile changamoto, wanafunzi wale kwa sababu hawawezi kupata elimu bora, wanatakiwa wahamie katika vyuo vingine ambavyo havina matatizo.
Hapa tunazungumzia vyuo vitano ambavyo vimesitishiwa masomo na udahili.
Naam, vile vyuo vitano. Sasa kwa hiyo unapohamisha wale wanafunzi wanaoendelea, ina maana wale ambao hauwezi tena kuruhusu waendelee kufanya udahili kwa mwaka mwingine, maanake kuruhusu udahili maanake unaingiza wanafunzi wengine. Sasa hapa naomba niliweke wazi. Tunaosema wanahama ni wale wanafunzi wanaoendelea. Na kuna wale wanafunzi ambao wamemaliza masomo yao mwaka huu katika hivyo vyuo vitano. Wale waliomaliza masomo yao mwaka huu watafanyiwa graduation yao katika vyuo hivyo hivyo. Wale ambao wamemaliza katika hivyo vyuo vitano, kuna waliomaliza mwaka huu au watagraduate katika vyuo hivyo hivyo, kwa sababu wameshamaliza masomo. Iliyobaki ni ile shamra shamra au tuseme ile ceremony kwa ajili ya wao kuweza kutunukiwa zile degree zao. Kwa hiyo watatunukiwa hapo hapo, kwa sababu vile vyuo bado vipo, sio kwamba vimefutwa, vipo, vinaendelea kisheria, na kwa hiyo vitaendelea, watagraduate hapo hapo, lakini wale wengine ndio watahamia kwenda katika vyuo vingine. Ndio.
Kama nimeelewa, chuo kina mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuseme hivyo, si ndio?
Ndio.
Kwa chuo hiki ambacho kimesitishiwa masomo na udahili, hatutegemei kuona mwaka wa kwanza mpya, hatutegemei kuona, ila wale waliopo wataendelea na masomo basi, si ndio?
Hatutegemei. Hapana, tunachosema ni kwamba hiki chuo kilichositishiwa, hiki chuo cha nafasi ya pili ambacho kinatakiwa kuhamisha wanafunzi. Kwa hiyo mwaka huu wa 2018-19 hatutegemei kukuta mwanafunzi anasoma pale.
Katika chuo kile
Ila ninachosema ni kwamba kwa sababu unajua graduation nyingi zinakuwa kwenye mwezi wa 11, 12 mpaka Januari. Sasa wale waliomaliza mwaka huu wa 2017-18 ambao wamemaliza sasa hivi wanasubiri ile sherehe tu ili waweze kutunukiwa zile shahada zao.
kabisa,
Wale watapata shahada zao hapo. Kwa sababu wale hawahami, wale sio wanafunzi wanaoendelea, wale ni wamemaliza. Ila wale ambao ndio wanaingia sasa miaka ya wengine mwaka wa tatu ndio wanakwenda kwenye miaka mingine, wale ndio wanaohamishwa kwenda katika vyuo vingine. Ndio, kwa hiyo mwaka huo unaokuja hatutegemei kukuta pale kwamba kuna mwanafunzi aidha anafanya ile tunasema astashahada, yani certificate au diploma, au anafanya degree, au hawa hawezi kuwepo.
Na hamkutoa kipindi.
Kuna vipindi maalum, hivi vyuo vimepewa vipindi mbalimbali kutokana na changamoto walizonazo.
Aha.
Kila chuo kina kipindi chake cha kuangaliwa.
Labda kwa faida ya watazamaji, kabla sijaja kwako Dr. Bravious kusikia mtazamo wako kama mwanataaluma, vyuo hivi vitano ambavyo vimesitishwa masomo na udahili ni vipi?
Vyuo hivi kuna chuo kikuu cha Mlima Meru kinajulikana kama Mount Meru University, hiki kiko Arusha.
Lakini pia tuna chuo kikuu cha Bagamoyo, University of Bagamoyo, hii iko hapa hapa Dar es Salaam. Kuna chuo kikuu cha Ikenford Tanga, alafu tuna chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta kiko Arusha, na cha tano ni chuo kikuu kishiriki cha Josia Kibira Jokuko. Sasa hiki ni chuo kikuu kishiriki ndio nilivyokuwa nazungumza, na hiki nacho ni branch ya chuo cha Tumaini Makumira ile Arusha. Kwa hiyo hiki ni kituo.
Hiki ni kituo. Aha, nikushukuru sana Profesa. Dr. Bravis, wewe ni mwanataaluma. Taarifa za kusitishwa na kufungiwa vyuo kama msomi unaipokeaje?
Kwanza nianzie Profesa alikoishia. Nadhani ni hatua muhimu katika mabadiliko muhimu ya kuimarisha elimu yetu hapa nchini, na bila shaka zimekuwepo jitihada hizi hasa kwa kipindi kifupi kilichopita. Kwa hiyo ni hatua muhimu nadhani. Sehemu ya pili, kipindi hiki ni cha profesa, lakini ni maoni yangu yangekuwa kwamba wakati hizi hatua zinachukuliwa kama zinavyochukuliwa, ni vizuri kwamba hivi sasa wanapata nafasi ya kutoa uelewa huu, lakini mara zote taarifa zinapokuwa zinatoka la kwanza huwa kuna taharuki kubwa, na ni vizuri kwamba profesa amekuja hapa kulieleza hili, kwa sababu taarifa zilizoko huko kwenye mitandao ya kijamii nadhani umefuatilia, umma una tafsiri tofauti. Kwa hiyo nafikiri kwa jinsi hasa ya kucommunicate jambo hili, maelezo haya yakiwa yanapata fursa kabla ya muda wa kutosha kuandaa. La pili, nafikiri profesa watakuwa analifanyia kazi. Kwa ukiangalia the economics of education katika nchi yetu na labda katika maeneo yanayotuzunguka, nafikiri hapo mambo huko mbele, wakati tunaimarisha na kuboresha, yapo mambo yatatakiwa nadhani kuangaliwa vizuri zaidi, kwa sababu hivi vyuo ambavyo wamesitisha udahili, maana wanafunzi pia wasiwepo. Nadhani ukijaribu kuangalia jinsi gani vyuo vinapata wanafunzi na jinsi vinavyojiendesha hivi vyuo hasa ambavyo ni vya binafsi, ipo hatari kubwa kwa kweli, ipo hatari kubwa, na profesa anafahamu zipo tafiti nyingi ambazo zimeonyesha ipo hatari kubwa kwamba vyuo hivi vitapotea. Na moja ni kweli tuboreshe, lakini upande wa pili jinsi ya kama taifa kukabiliana na hatari inayotokana na kupotea kwa vyuo hivi. Hili ni jambo ambalo nafikiri uko mbele katika level ya kitaaluma linapaswa kuangalia vizuri zaidi, lakini katika level ya uchumi jamii nadhani itakuwepo maswali mengi, na hili ni kwa sababu ya mazingira yetu. Bado tuko kwenye taifa ambalo tunaendelea kuamini sana kwamba elimu na wasomi wa nchi yetu, kwa waajiri, wanaoajiriwa, wazazi na jamii kwa ujumla, unakuwa msomi Tanzania unapokuwa umesoma katika vyuo fulani fulani. Na hili ni muhimu kwa sababu lina hoja ya msingi, kwa sababu kama vyuo fulani havina ubora unaotakiwa, basi hicho kiwingu cha fikra hizi hakiwezi kuondoka mpaka pale ubora huu umetimia kama ambavyo hatua zinafanyika.
Ili mtu akiwa katika chuo chochote aaminike kwamba amepata elimu sawa sawa.
Kwamba anapata elimu inajitosheleza. Changamoto inayokuja hapa katikati ni kwamba nafikiri kumekuwepo na nguvu kidogo sana ya kuimarisha na kuviboresha na kuvibeba na kuvishika mkono vyuo vya aina hiyo. Na profesa anafahamu vizuri kwamba hili si jambo ambalo linafanyika Tanzania peke yake. Na wakati mwingine unaposikiliza watu, unapoangalia mitandao ya kijamii, watu wanafikiria kana kwamba TCU wanafanya kitu ambacho hakipo. Hivi vitu vimekuwa vikifanyika. Labda tofauti kubwa na vile kufanyika, tofauti kubwa ya sisi na wengine katika maeneo fulani fulani ni wakati unachukua hatua hizi, zile buffer zones za kuweza kulinda mwendelezo na ukuaji wa elimu yetu, kwa maana ya kuidiversify zaidi, lakini kwa maana ya kuongeza vitu vingi katika mifumo ya kielimu, vinabaki kwa kweli kuwa na mashaka. Na nitoe mfano huu wa mwisho. Mwanafunzi Tanzania anapoamua kwenda kusoma chuo kikuu A na mwingine akaamua kwenda kusoma chuo kikuu B, kusoma masomo ya aina ile ile, vitu gani vya msingi kitaaluma vinamtofautisha mwanafunzi huyu na mwingine? Kwa picha ya juu juu, ipo hoja ambayo nafikiri kwenye umma sio sahihi sana, kwamba kinachomtofautisha mtu huyo ni chuo, yani moja ni jina la hicho chuo. Kwa hiyo kinachomtofautisha ni form, Lakini unapokuja kwenye sehemu ya pili, hao watu kimsingi wanapaswa kutofautishwa na utamaduni fulani ambao umejengwa kwenye taasisi za kielimu katika taasisi hizo bila contravene misingi mikuu ya uendeshaji wa elimu katika nchi hiyo. Kwa ni kweli kwamba
Kwa maana kwamba sasa hilo ni jukumu la chuo chenyewe kujitofautisha, si ndio?
ni jukumu la chuo, lakini chuo hakiwezi kuwa na jukumu la mwisho. Na nitakwambia kidogo, na profesa nadhani afahamu. Ukienda nchini Marekani kwa mfano, ukienda states fulani fulani, ukaangalia vyuo katika states zile na state moja na state nyingine, kuna vitu vinatofautisha hivyo vyuo kwa maana ya utamaduni wake, lakini orientations za watu kufikiri katika misingi hiyo. Lakini huku juu kuna kitu ambacho kina monitor masuala haya ambayo ni kama TCU.
Ambayo kwetu sisi ni TCU.
Lakini hapa mimi nafikiri kuna changamoto kubwa sana. Hapa ni kama pamoja na kuwa na hicho kitu ambacho kinapaswa kumonitor vyuo hivyo, lakini huku chini hakuna intellectual freedom ya kutosha ya kuhakikisha kwamba vyuo hivi vitakuwa na hiyo hali. Kwa hiyo mwishoni, matokeo ya mwisho, nadhani huu ni mjadala mkubwa, lakini matokeo ya mwisho ni kwamba utakuwa na aina fulani ya kizazi cha wanataaluma, watendakazi, maarifa ambao kimsingi wanafanana kwa kila kitu. Hiki ni kitu hatari kwa sababu ukijaribu kuangalia walau kwenye skills development na dhidi ya uchumi, ukuaji na maendeleo ya kiuchumi katika mataifa yetu, na kuna tafiti ambazo zinaonyesha, kwa mfano ukichukua Tanzania, Kenya kwa mfano na India kama sample, utagundua kwamba vitu hivi vipo. Kwa hiyo katika kubadilisha haya, nafikiri profesa wanajenga ni jambo zuri sana. Nafikiri kwenda mbele zaidi tunapaswa kuangalia katika sehemu ya pili.
Asante Dr. Nirudi kwako Profesa. Kuna mambo kadhaa ambayo ameyaibua Bravis hapa juu ya taarifa. Huku kwetu sisi ambao si wana taaluma, hatuko ndani ya mifumo ya kitaaluma, hatumiliki vyuo, taarifa hii ni wazi kwamba imetushtua kwamba kwa nini, mbona ghafla maswali yanatengenezwa mengi sana na waliochelewa kupata majibu wanaanza kuweka majibu yao wenyewe. Je, vyuo vyenyewe ambavyo vimekumbwa na haya maamuzi vinaweza kuwa pia vilishtuka au vyenyewe vilipata taarifa?
Sidhani kama vyuo vimeshtuka kwa sababu kama nilivyokuambia, changamoto baadhi ya vyuo hivi zimeanza toka mwaka 2016 na baada ya ule ukaguzi maalum, hata kabla ya hapo kumekuwa na ukaguzi wa mara kwa mara. Unajua mpaka tunafunga mpaka sasa hivi Tume ya Vyuo Vikuu toka mwaka 2015 imeshafunga vituo na vyuo vinane. Ni kwamba tu vingine havikusemwa, lakini vilikuwa vinafungwa. Kwa hiyo yani kama alivyosema daktari hapa ni kwamba Tume ya Vyuo Vikuu sio kwamba iko Tanzania tu, na nchi za wenzetu tuna wale ambao tunafanya kazi pamoja. Uganda pale Kenya kuna Commission of University Education. Uganda pia nayo. Hata nchi za Ulaya vipo. Haya mambo ya ubora wa elimu yalishajulikana toka zamani kwamba unahitaji chombo kinachoweza kuratibu.
Kinachoratibu
Sasa kwa hiyo kila chuo kilipokuwa kinapitia hizi changamoto, tunazungumza nao, tunakwenda tunakagua, tunaongea nao kwamba rekebisha hapa, rekebisha hapa. Kwa hiyo jinsi wanavyokwenda mpaka tunafika hapa, tunakuwa tunazungumza pamoja. Na ukumbuke kabisa kabisa kwamba kule vyuo vikuu katika zile namna ya maongozi ya chuo kikuu inavyoanzia kuanzia kwenye zile idara zao mpaka unakuja kwenye zile seneti za vyuo, pia kuna wawakilishi wa wanafunzi mle. Kuna wale marais wa wanafunzi wote wanakuwemo, na hizi changamoto zote zinakuwa zinajulikana. Ndio maana nilisema kwa bahati mbaya, kwa namna ambavyo wanataaluma tumekuwa tukiendesha mambo yetu, tumekuwa hatuji kwenye umma na kuanza kuzungumza. Hiyo tu ndio inayokosekana. Kwa hiyo pengine kwenye umma haijulikani, kwa hiyo inaonekana kama ni kitu kimetokea ghafla. Lakini kwa mfano kwenye vyuo hivi ungepata bahati nikakuonyesha katika Tume ya Vyuo Vikuu kuna ripoti zao nyingi. Kila chuo kina ripoti ziko nyingi. Zingine wanajitathmini wenyewe, zingine tunakwenda tunatathmini, na haya matatizo yamekuwa yakionekana, changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo sio kitu cha ghafla kwa hivi vyuo, na vilikuwa vinafahamu. Na hata mpaka tunafikia hatua hizo tunawasiliana nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Sasa labda nizungumze kidogo baadhi ya vitu ambavyo daktari amevizungumza kidogo tu, na nadhani wewe ulizungumza kwa namna fulani kwamba vyuo vina wajibu katika baadhi ya mambo. Hii hata katika sheria ya vyuo vikuu inazungumza kwamba Hivi vyuo vina autonomy fulani. Ndio maana mitaala ya chuo kikuu tofauti na mitaala ya level zingine haifanani. Kwa hiyo ukisikia mtu anafanya Bachelor of Science in Mechanical Engineering ya chuo kimoja, ile mitaala haifanani kabisa 100%, ina similarities. Kwa hiyo hata tunaposema wanafunzi wanahama wanakwenda sehemu nyingine, kuna some few courses labda watahitaji kufanya pale au zitapungua, yani kuna similarities. Hapo ndipo kila chuo kinapojichanganua na hata kusema hizi vyuo vina tofauti. Nitakupa mfano. Mwaka huu tulikuwa tunahudhuria kongamano moja pale Kenya, tukijaribu kuangalia mahusiano ya viwanda na vyuo vikuu hasa katika program zao. Sasa kuna vyuo hapa nchini ambapo wale wanafunzi wao wanapomaliza tu wanaweza wakaingia kwenye soko moja kwa moja na kuweza kufanya kazi. Hii inatokana na aina yao ya mitaala na inatokana na culture walioijenga toka zamani. Kwa hiyo unakuta wale watu wanaweza kuingia moja kwa moja, lakini kuna wengine kwa sababu walikuwa na base sana kwenye knowledge wanakuwa ni tofauti, lazima wapitie labda internship na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ndio namna ya vyuo vinavyojitofautisha, na vyuo vikuu haviwezi kuwa kama labda sekondari, sasa unakuwa na mtaala mmoja.
Ni tofauti
Ingekuwa hivyo ungekuta kwamba baadhi ya changamoto tunazokutana nazo zinakuwa hazipo, kwa sababu mwisho wa siku wote wangefanya mtihani mmoja.
mmoja,
Kwa hiyo hizi tofauti na ndio maana ya sasa ushindani kila chuo na unajua wanataaluma wao ndio tunaweza tusema kama think tank. Wao wanatakiwa kuwa creative, kuendelea kuibua. Ndio tunaowatazamia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi yetu. Amezungumzia mambo mengine yanayohusiana na uchumi na nini, vyote vinajulikana. Lakini nadhani kila mmoja anatakiwa kusimama kwenye nafasi yake. Sisi kama wadhibiti ubora tuna majukumu yetu ya kudhibiti ubora. Ndiyo, ninaweza kuwa nafahamu kuondoka kwa chuo fulani kutaathiri uchumi wa mahali fulani, lakini wako watu ambao na wenyewe wako kwenye nafasi zao, walitakiwa kusimamia vile vyuo kuhakikisha kwamba ili uchumi uendelee kuboreka pale, kwamba chuo kiendelee kubaki pale. Lakini mimi kazi yangu ni ya kuangalia ubora, na sasa nimefika mahali tumesharidhika katika tume ya vyuo vikuu kwamba ubora sasa hapa haupo tena. Sasa tufanyeje? Tuwaache wale wanafunzi pale wasipate elimu bora kwa sababu uchumi wa eneo lile utaathirika? Hatuwezi kufanya hivyo.
kwa sababu pengine gharama yake itakuwa kubwa zaidi.
Maana yake ni kwamba unaua, sijui nisemeje, wale wanafunzi, ni kwa sababu anapotembea huwezi kuona kwamba kichwani umemuua. Labda ndio tofauti ya ubora wa elimu ndani ya vichwa vya watu, lakini ni kwamba utakuwa hukumtendea haki. Kwa hiyo ili sasa kuhakikisha anapata elimu bora, kinachotakiwa ni kutafuta mekanizmu. Na hivi vitu vinavyofanyika si kwamba vinabuniwa, viko kwenye miongozo. Kwa hiyo swala tu ni namna ya kusimamia miongozo. Ndio maana tusiseme kwamba tusirudi huko nyuma, kama kuna mahali kulikuwa miongozo ya kufuata sawa sawa, lakini sasa tunaisimamia. Kwa hiyo vyote hivi tunavyofanya hatua kwa hatua ni kama ambavyo miongozo inaelekeza. Sasa miongozo hii iko kwenye vyuo vyote. Mtu anapoanzisha chuo anapewa hii miongozo yote, anajua kwamba tukifikia hatua hii itakwenda hatua hii, ikitoka hapa itakwenda hatua hii. Kwa hiyo hii ni miongozo, sio kwamba kuna mtu sasa anabuni. Tunafuata miongozo kama ambavyo inataka. Na ninaamini kwa jinsi tunavyofanya kazi sasa hivi Tume ya Vyuo Vikuu na makamishina waliopo, nadhani tunaenda vizuri. Sio nia ya Tume ya Vyuo Vikuu kufunga vyuo. Nia ni kuhakikisha hivi vyuo vinakuwa bora, na wala sio nia ya serikali kufunga vyuo hivi. Kwa sababu kwanza tunataka tuwe na vyuo vingi ili tuendelee kutengeneza wataalamu wengi. Lakini sio vyuo tu vingi bora vyuo, tunataka vyuo vinavyotoa elimu bora inayokidhi mahitaji ya kitaifa na kimataifa.
Vyuo.
Ndio lengo kubwa.
Profesa, nakushukuru. Kuna vyuo 7 ambavyo pia vimesitishiwa udahili, si ndio?
Ndio.
Labda elieleze hilo pia kabla.
Ni kweli. Sasa nikueleze tu kwa nini udahili unaweza ukasitishwa. Kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwanza, katika miongozo kuna namna ambavyo kunatakiwa kuwe na uwiano kati ya wanataaluma na wanafunzi. Sasa katika kuweka ule uwiano uende sawa ili elimu iendelee kuwa bora, ndio unasema ulikuwa unadahili kwenye programu hii wanafunzi 50, ninakupunguzia watabaki 20, kwa sababu ukishaenda ukakuta wanataaluma wamepungua kwa level fulani, ile tunaita teachers student ratio inapungua. Kwa hiyo lazima upunguze. Lakini sasa tukifika mahali sasa ukaona kabisa huku sasa kulikofika, ukiendelea kuchukua huku, huu uwiano unaendelea kuanguka, Ndio maana tunazuia sasa udahili. Kwa hiyo sasa hivi vyuo 7 vimezuiwa udahili kwa sababu idadi ya wanataaluma walioko pale inatosha tu kwa wale wanafunzi walioko pale wanaoendelea. Haiwezi kutosha kama utaongeza tena wanafunzi wengine. Ndio sababu ya kuzuia. Kwa hiyo wale waliobakia na idadi ya wanataaluma waliokuwepo, elimu ndio inaweza ikatolewa ikaendelea kuwa bora. Sasa hivi vyuo navyo vimepewa muda, ina maana vinatakiwa vijitahidi viendelee kuongeza wanataaluma. Sasa wakiongezeka wanataaluma, lakini pia na miundombinu ya kujifunzia nayo inatakiwa irekebishwe. Sasa ukifika hapo ndio unajua sasa nikiongeza tena katika idadi hii. Kwa hiyo hata hivi vyuo vinavyofanya udahili, hata hivi vinavyofanya sasa hivi, sio kwamba unapeleka tu wanafunzi idadi yoyote, hapana. Kuna idadi maalum kwamba kutokana na miundombinu ulionayo, kutokana na idadi ya wanataaluma waliokuwepo, kutokana na wale tunaita technical staff waliokuwepo, program hii ina uwezo wake kutokana na miongozo ni idadi hii. Kwa hiyo haruhusiwi kuongeza. Kwa hiyo hiyo ndio iliyosababisha kwa nini tumezuia udahili. Kwa hiyo waliobakia wanatakiwa waendelee pale.
Dr. Bravious, kuna jambo ambalo umechukua ambalo pengine ungetaka ufafanuzi zaidi ama ungependa kuchangia kidogo?
Niseme kwamba kuna maeneo fulani imemuelewa vizuri sana Prof. Ni kweli kabisa kwenye swala la TCU au tume kama taasisi, kama institution inayopaswa kufanya kazi katika ubora, kuboresha ubora wa elimu, haiwezi kuwa an end in itself. Kwa hiyo yenyewe lazima izungukwe na vitu vingine. Kwa hiyo wenyewe wanafanya kazi ni kweli, lakini kuna watu wengine wanapaswa kufanya majukumu yao. Hilo hatuwezi kuliondoa. La pili nadhani ni muhimu kwa heshima kubwa hapa kidogo tunakubaliana kutofautiana intellectually katika hili nadhani. Linapokuja swala la kwa mfano ukijaribu kuangalia uwiano kati ya wanafunzi labda na wahadhiri wenye ubora unaotakiwa, profesa atatusaidia kidogo, lakini sioni katika mazingira ya nchi yetu hivi sasa, na labda hili linaweza lisiwe la TCU moja kwa moja, linapaswa kuwa la jamii, la serikali na watu wote. Sioni ni chuo gani katika taifa hili ambacho kina meet standards hizo za uwiano kati ya wanafunzi na wahadhiri, na hasa wahadhiri kwa maana ya level, kila level ya taaluma wanaopaswa kuwa na sifa za aina fulani. Leo hii mimi kidogo nimepata bahati ya nazunguka vyuo vikuu vingi. Vyuo vikuu vyetu, profesa anafahamu Faraja, ni kwamba vimekuwa ni sawa sawa hivi au chini kidogo au juu kidogo na makanisa na misikiti, badala ya kuwa sehemu za mafunzo hasa za kugenerate mawazo, la kufanya vyuo vikuu viwe sehemu ambapo watu wanaweza wakabangua bongo, vimekuwa kama ni sehemu ya mihadhara na mahubiri ya kanisani ama misikitini. Na ni kwa nini?
Kwa nini umefananisha na makanisa?
Nitakwambia, na labda profesa yeye ametutangulia si wengine kidogo, na labda waliomtangulia yeye. Tunaangalia historia ya elimu nchi yetu. Uko nyuma kidogo, madarasa au vyuo vikuu ilikuwa ni sehemu hasa, na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa kweli, sehemu ambayo watu wanapikika vizuri kwa maana ya uwezo wao wa kufikiri, kwa sababu ya interaction kwanza yao na walimu, mazingira yenyewe ya kitaaluma. Kwa miaka mitatu, miaka minne ambayo mtu anakuwa chuoni, miaka mitano anatoka na unaona kwamba zile sparks zinazomfanya huyu tuseme ni graduate zinaonekana kwa sababu hiyo ya mazingira hayo. Hivi leo nadhani si muhali kusema kwamba mazingira haya kwa kweli yamepotea kwa kiwango kikubwa sana, lakini ni ukweli kabisa kwa upande mwingine kwamba sidhani kama tunafanya vya kutosha zaidi.
Haya hapo.
Hii ni hatua unapoangalia katika eneo moja na hasa la vyuo vya aina hiyo, lakini sidhani kama tunafanya vya kutosha hata tunapokuja kwenye jukumu la umma. Na tukiangalia kwa maana ya public, chukua dhana hii ya kiuchumi kwa maana ya public sector jinsi inavyoendeshwa katika swala la elimu, nadhani hatufanyi vya kutosha vya kuhakikisha kwamba ubora huu wa viwango vya kitaifa na kimataifa ambao profesa anauzungumza huko hivi leo. Tuna graduates wengi hivi sasa. Nenda katika kila maeneo, ujaribu vitu vya msingi kabisa. Hii inakuambia kitu gani hasa kinatokea. Kwa hiyo Hapa watu wamekuwa wakizungumza idadi tu kwamba idadi ya wanafunzi labda ni wengi madarasani. Hiyo ni kitu ambacho unaweza kukiona haraka haraka. Lakini inapokuja swala lenyewe la mfumo wenyewe wa watu kupata maarifa, kwa hiyo vyuo vikuu vimekuwa ni kama sehemu ya kutoa taarifa.
Maarifa.
Yaani mihadhara, uendeshaji wa taaluma zetu sasa hivi ni informative badala ya kuwa transformative. Kwa hiyo utakuta mwalimu anasimama hapa, yule yuko kule, profile yuko paki gari lake pale, kipindi kinakuisha kwa staili. Na ni aina ya vyuo vikuu tulivyo navyo.
Kwa mtu anakuwa na taarifa ambazo hawezi kuzitafsiri katika utekelezaji wa jambo fulani.
Kwa sababu hiyo.
Pengine ndio sasa TCU inaingia na kusema kwamba mfunge. Profesa, unalichukuliaje hili?
Nimemwelewa, lakini mimi nadhani jambo la kwanza tunalotaka kuangalia sisi kama wanataaluma lakini Watanzania kwa ujumla, tunapokutana na niziite kama changamoto za namna hii, hatuwezi kuendelea kukaa kulalamika. Tunatakiwa tuchukue hatua, na hatua nyingine ni ngumu. Hata hizi hatua ambazo Tume ya Vyuo Vikuu imezichukua sio hatua rahisi sana, lakini hatuwezi kuendelea kukaa kulalamika. Na mimi amenifurahisha daktari, na yeye nadhani ni mwanataaluma, ningemtazamia pia katika chuo ambacho yupo aanzie pale, tusikae tukalalamika. Unajua tumekuwa na ile tatizo, tunakutana wote tunakaa tunalalamika. Sasa kile kitu tunachokilalamikia kwa nini hatutendi sasa? Kwa sababu kumbe tunajua kinachotakiwa tukifanye sasa. Lakini sasa kama tukiendelea kukaa tukalalamika wakati tunajua katika vyuo vyetu tunatakiwa tufanye makongamano, tunatakiwa tufanye tafiti, sasa tunabaki tu zamani kulikuwa na tafiti, zamani kulikuwa na makongamano, zamani. Sasa tutaendelea tuna zamani, zamani, zamani. Hii mimi nadhani haiwezi kutusaidia. Kwa hiyo kuendelea kulalamikia zamani haitatusaidia. Tunachotakiwa sasa, tunaangalia ni wapi tulikosea. Sasa tukishaona tunapokosea tunaendelea mbele. Si vyuo vyote, ndio maana tukasema vyuo hivi, hata yeye aliposema na hata umeangalia katika mitandao mbalimbali kunakuwa na ulinganifu wa vyuo, ubora kwamba hiki ni bora. Sasa vigezo vinavyotumika ni vya aina mbalimbali, ni vya aina mbalimbali. Kwa hiyo labda vinatokana pia na hizo, wao wanafanya tafiti sana, au wanafunzi wake wanaajirika sana, au na vitu kama hivyo. Lakini ninachokiona hapa, kama yeye alivyosema, swala la ubora, unajua hata Tume ya Vyuo Vikuu sio taasisi ya zamani sana, ilianza mwaka 2005. Kabla ya hapo kulikuwa na ile baraza ambalo lilianza mwaka 95, lakini haya yote yalikuja kwa kujua unapofungua sasa na kuwa na vyuo vingi kutatokea swala la ubora. Ndio nchi zote lilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo haya yanayoyazungumza ni mambo yalijulikana, na wanataaluma wenyewe katika vyuo ndio wenye nafasi kubwa zaidi. Sisi kama tulivyokuwa kazi yetu ni usimamizi, lakini tuna kazi yetu ya kuwasaidia, tunasema supportive role. Kwa tunapoyaona haya unakuwa unawaambia chuo kimoja kimoja. Tatizo ni lile nilokuambia, kwa sababu hatuwezi tukawa tunakuja tunatangaza sasa leo tumewaambia chuo fulani fanya hivi. Lakini tumekuwa pia tukiwasaidia kuleta kufanya makongamano. Huko nyuma Tume ya Vyuo Vikuu ilikuwa inawachukua hata wale makamu wakuu wa vyuo, ilikuwa inachukua wale viongozi katika level mbalimbali, walikuwa wanakutanishwa mahali, wanapata mafunzo, lakini wanakaa kwenye makongamano. Hiyo yote ni katika kusaidia kuhakikisha. Lakini kuna jumuiya mbalimbali ambazo Tume ya Vyuo Vikuu ni wanachama na vyuo vyetu ni wanachama, kama jumuiya ya Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki. Tunakutana kule, wanakwenda wanataaluma, wana share experience na nani. Sasa kuendelea kwenda na kupata kuona wenzetu wanafanyaje, ukarudi nyumbani ukaendelea kulalamika wenzetu wanafanya hivyo, mimi sidhani kama itatusaidia. Tunapoona kwamba kuna kitu kama hichi tuchukue hatua. Ndio maana Tume ya Vyuo Vikuu sasa imeendelea kuchukua hatua, lakini ujue kuna miongozo, na siku zote ni vizuri kwenda kwa miongozo, na ndio maana tume inafuata zile kanuni na sheria na vilivyowekwa. Kwa hiyo hata unapoangalia lile darasani unaweza ukawa unaenda kwa experience ya mahali pengine au kwa kufikiri, lakini sisi tukifika na kuangalia idadi ya wanafunzi na walimu waliopo, hatuendi kwa, unajua swala la ubora lazima uwe na kitu hivi cha kutazama. Ni kama hivi tukiangalia rangi wewe unaweza kusema ile nzuri. Sasa nzuri kuliko ipi? Kitu gani kinakufanya uone hivi? Wewe unapoenda unasema kwamba walimu hawatoshi kwenye darasa, wale wanaofundishwa mle ni wachache. Yaani kitu gani kinakufanya uone kwamba wale walimu hawatoshi?
Hawatoshi.
Sasa sisi tuna miongozo tu tunatazama. Kama kuna uwezekano kwamba kuna darasa hapa wanafunzi wanasoma, wengine wako upande wa pili hawamuoni mwalimu huku, lakini wana skrini kule. Hii ni teknoloji inatumika.
Na wana uwezo wa kumuuliza maswali. Sasa wewe ukisema kwamba ile haifai kwa sababu yule yuko mbali hamuoni mwalimu moja kwa moja, unatumia kigezo gani? Kwa sababu lazima viwe na vigezo. Ndio maana kuna mbinu mbalimbali za kufundisha. Na tunachoki emphasize kwa sasa ni kwamba unajua wanataaluma sio wote ambao ni walimu kwa professional zao. Kwa hiyo hata anapokwenda kufundisha darasani unamuuliza unatumia mbinu gani ya kufundisha, hawezi kukwambia kwa sababu yeye labda ni engineer, yeye ni mwanasheria, huyu sio mwalimu. Lakini kuna wale wanataaluma ambao ni walimu kwa professional zao, wakaenda kufanya kazi za uadhiri, amefundishwa kufundisha.
Yani amefundishwa kufundisha.
Kwa hiyo sasa hivi tuna emphasize katika kila chuo wawe wanatoa zile tunaita pedagogue, mbinu za kufundisha. Kwa hiyo wale ambao ni wana professional wanaenda, kunakuwa na training ndogo ndogo za kuonyesha kwamba unapofundisha hii ni lecture method, hii ni demonstration, hii. Kwa hiyo hiyo lazima kuwe na hizo mbinu. Hata kutumia hizi PowerPoint watu wanahitaji kufundishwa. Ndio maana unakuta mwingine ile PowerPoint imejaa yote nzima. Sasa anakuwa anasoma. Sasa ukisoma, si mwanafunzi anaweza kusoma mwenyewe. Kwa hiyo vyote hivyo vina nani yake. Kwa hiyo sasa unapokuwa unasema lazima kuwe na kigezo ambacho kinatumika. Kwa hiyo sisi tunatumia vigezo. Tunaposema viko vigezo na vyuo vipo vinajua. Kwa hiyo vigezo vya kama ni program za engineering, program za sayansi, program za medicine, program za sheria vinatofautiana. Ndio maana unaweza kukuta darasa moja unakuta kwa mfano darasa la hawa wako wanasema labda mwalimu mmoja kwa wanafunzi 30. Hawa wanasema mwalimu mmoja kwa wanafunzi 8. Kwa mfano program za afya. Uwezo katazamia daktari anafundishwa darasani mwalimu mmoja kwamba kwa ratio wanafunzi labda 100, haiwezekani.
Lazima wawe wachache,
Kwa sababu wengine ni lazima zile ile kusema hands on, yani lazima iwe kubwa.
lazima kuwe na detail.
Anaona.
Naam, nikushukuru. Labda kuweka sawa, kuna jambo ambalo umelirudia mara mbili, pengine linatengeneza swali kwa mtazamaji wangu kwamba si wakati wote mnajitokeza kuzungumzia hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa katika vyuo. Na hivi vyuo mmekuwa mkiwasiliana navyo, lakini si wakati wote unajitokeza kusema kwamba tumefanya hivi katika chuo hiki. Ni kwa sababu ya kuheshimu ile privacy, sio kila kitu kitatangazwa wakati huo, lakini wote wanajua kwamba hatua hizi zimekuwa zikichukuliwa.
Naam. Ndio. Ndio.
Nibaki kwako kidogo Profesa, kabla sijaenda kwa Dr. Braves kupata mtazamo wake pia. TCU pamoja na kuratibu na kusimamia miongozo ni pamoja na kuwa mlezi,
Ndio.
kushika mkono hivi vyuo. Dr. pale alionyesha hofu yake ya vyuo hivi kupotea kabisa na kuleta changamoto. Swali linalojitokeza hapa ni kwamba mmezungumza nao, kuna ripoti zimeandikwa, kuna ukaguzi umefanyika. Huu mkono ambao mmekuwa mkiwashika umeteleza wapi kwao mpaka wanaanguka?
Hii ni changamoto. Unajua amelizungumza swala hili vizuri na daktari hapa, lakini kuna rasilimali fedha hii hatuwezi hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hata kwenye kuwashika mkono, sio kwamba tunawashika mkono kwa kuwapa fedha. Sisi tunawaonyesha kwamba hapa hapaendi vizuri, unatakiwa ufanye hivi na kuendelea kuwasaidia.
Mnawalea.
Kama mahali inahitajika kama kitu kama training au kuwasaidia, tunapeleka watu wanakwenda. Unajua hata wale wakaguzi wanapokwenda sio wanakwenda kukagua kama polisi, hapana, wanakagua, wanapita, na baadaye wakishamaliza ule ukaguzi wanapotaka kwenda kuandika ripoti wanaeleza, wanapewa tunasema feedback kwamba hapa kuna hiki, rekebisha hiki, rekebisha. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kuwasupport. Lakini unajua hata kwenye mambo ya udahili, sisi kazi yetu ni kuratibu, lakini na kuvisaidia vyuo. Tengeneza system hii, fanya hii. Kama ni kwenye upande wa kufundisha, tukienda tunaona labda hapa ungetumia utaratibu huu. Kwa hiyo hiyo ndio namna pekee ambayo tunafanya. Lakini pia ndio maana unaona hivi vyuo vimekuwa na changamoto toka mbali, hatukufunga tu. Kwa hiyo tumeendelea kwenda navyo kuvisaidia kwamba hapana, hebu hapa jaribu kuweka hivi, ongeza walimu hapa, hapa fanya hivi. Kwa hiyo hivi vyote ni namna ya kuvilea. Na kwa hiyo hata hivi vilivyopewa muda sasa hivi vimepewa muda ili sasa pengine vinaweza vika, na katika huu muda tunaozungumza sio kwamba watakuwa wamekaa wenyewe. Kwa mfano zaidi ya humu katikati, kila baada ya miezi fulani, kila baada ya miezi miwili tutakuwa tunakwenda kuangalia sasa hapo umefikia wapi, sasa hapa labda ongeza huku hivi. Kwa hiyo ni hivyo, na pia ni Ni kusaidia. Ukiangalia katika pia hata tovuti ya tume unaona kuna hizi scholarship zinatangazwa mbalimbali. Hivyo yote ni kusaidia, na wanataaluma wanapewa kipaumbele katika hivi vyuo kwamba ili kuweza kuongeza idadi ya wanataaluma. Lakini pia tunapopata hata kutoka nchi zingine kwamba kuna vitu vinavyohusiana na wataaluma tunavipeleka katika vyuo vyote hivi kuona jamani kuna hili, ili waweze kushare experience.
Profesa, baada ya hatua hii ambayo umeichukua kama TCU, kwa sababu mwanzoni uliniambia hakukuwa na chaguo, sababu hatua zote zimepitiwa, lakini sasa hii ndio hatua ya mwisho, japo inaumiza na inaumiza pande zote. Mchumi anaonesha hofu yake juu ya uchumi, lakini pia wewe unaonesha hofu yako juu ya ubora na kwamba gharama yake ni kubwa sana usipofanya vizuri katika swala la kudhibiti ubora.
Ni kweli. Ubora.
Hawa wanafunzi watahama kwenda katika vyuo vingine.
Ndio.
Na mwanzoni ulisema kwamba vyuo hivi vinatofautiana, ulitumia neno similarities bila shaka na differences. Ni kitu gani ambacho unakiona ambacho kinaweza kikawa changamoto katika swala la kuhama kutoka chuo hiki kwenda kingine? Karibu.
Changamoto kubwa nadhani ni ile, unajua sasa ya wanafunzi walikuwa upande mmoja wanakwenda upande mwingine, lakini kwa upande wa taaluma kama nilivyosema, na kila chuo kina zile mamlaka yake ambayo tunasema sheria ina provide. Kwa hiyo watakapoangalia ule mtaala na mbona sisi tuliutazama ile mitaala yao inavyotofautiana, inaweza kuwa ni program moja au mbili. Kwa wao wataangalia, watasema sasa kwa mwaka huu huyu hana program hii, hakusoma kozi hii, ili uweze kugraduate hapa kwetu utaongeza hii kozi moja. Sehemu nyingine atakwenda atakuta kwamba kozi alizofanya huku zilikuwa labda moja mbili zimezidi, kwa hiyo atakuwa hana tatizo, ataendelea tu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vidogo vidogo. Na kwingine pengine kwa mfano wale waliotoka kwenye vituo wamerudi kwenye zile university ambazo ni mama, pale patakuwa hamna shida kwa sababu mtaala ni ule ule. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto kubwa kusema kwamba sasa kutakuwa na changamoto watakapofika kule watashindwa, kwa sababu vinginevyo tusingeweza kuonyesha kwamba na ndio maana siku hizi tofauti na zile zamani tulikuwa tunasoma sisi, siku hizi programu inapotengenezwa tuna kitu tunaita benchmarking. Kimojawapo tunataka uonyeshe kwamba ile program inafanana na program gani nchi zingine na hapa Tanzania inaweza kuwa inafanana fananaje, sio completely kabisa inafanana, lakini inafanana fananaje. Zamani ilikuwa hakuna kuwezi kuhama kutoka chuo kimoja kwenda kingine. Sasa siku hizi kutokana na maendeleo inasemekana unaweza. Kwa hiyo unaweza ukaondoka labda ukatoka, tunafika mahali sasa tunakoelekea, unaweza ukatoka nchi nyingine labda ukaja hapa ukahamisha hizo credit. Tunaita credit transfer. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanazungumzwa katika nchi za Afrika Mashariki kuona kama tunaweza tukaharmonize kabisa kwamba mtu anaweza katoka University of Nairobi labda akaja huku kwenye university yoyote ya Tanzania kutokana na hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilishakuwa. Kwa hiyo hii mitaala ambayo ipo sasa hivi, ndio maana hilo swala tunaweza tukalizungumza tukiwa confidently kabisa, hatuna wasiwasi kwa sababu tunajua zile programs, programu hii wakati inatengenezwa na ukiitazama inafanana na ya chuo fulani. Tofauti ni hizo ndogo ndogo ambazo sio meja, tunasema sio kitu kikubwa, ni kadogo.
Bila shaka na kisaikolojia wanafunzi lazima watakuwa wamesumbuka kisaikolojia, sio?
Ndugu mtangazaji, unajua ndio maana nilisema vitu vingine havisemeki, lakini hata huko waliko kuwepo, kwa misemo ya sasa hivi tunaweza tukazungumza, wanasema sisi wengine tulikuwa tunapumulia mashine. Yaani walikuwa na matatizo makubwa, ni kwamba sasa ni kawaida ya mwanadamu anapoona sasa hatua zinachukuliwa, mara nyingine anaanza kuanza kutaka kama kurudi nyuma sasa, lakini wenyewe wanafahamu. Kuna vyuo kulikuwa na matatizo usiku na mchana, na nikikufungulia simu yangu ukasoma message ambazo zilikuwa zinakuja zikienda katika level mbalimbali pia za serikali, na nimekwenda kule. Unajua hivi vyuo vingine mimi toka niingie tume ya vyuo vikuu mwezi wa Februari nimekwenda mwenyewe. Kwa hiyo vyuo hivi nimefika, sio kwamba wakati tume inachukua maamuzi niliwaambia tume msubiri kidogo na mimi nikaone. Kwa hiyo mimi nimefika, nimepaona.
Na nisingependa kuzungumzia baadhi ya mambo, ndio maana nikasema sio na taaluma tulikuwa na namna yetu. Vitu vingine unakuwa kama wanataaluma, unajua ndio tunaoaminika sana. Sasa unapoitwa profesa, daktari na nini, sasa vitu vingine vinakuwa aibu, inakuwa kama kujivua nguo. Kwa hiyo nisingependa kuvizungumza, lakini mimi nimefika sehemu hizo zingine nimeziona, nimejiridhisha kwamba kitu ambacho Tume ya Vyuo Vikuu hatua inataka kuchukua, mimi kama mtendaji mkuu hakuna namna.
Kwamba kuna tatizo.
Kwa hiyo nimefika, nimeviona na wanafunzi wenyewe wanajua. Wanajua. Kwa hiyo mimi nadhani tukabiliane tu na changamoto hizi, zitapita na baadaye vyuo vyetu vitakuwa vimekaa katika hali nzuri zaidi.
Asante. Dr. Bravious, Tume ya Vyuo Vikuu inavilea vyuo hivi, inavielekeza, inatoa miongozo, lakini hawatoi fedha. Kwa ni wajibu wa chuo chenyewe kuboresha yale mazingira. Na nafasi yako kama mwanataaluma, ungeshauri nini kikifanyika katika vyuo vyetu tunaweza kufika mahali ambapo TCU haitafika hatua kama hii
Nafikiri mawili matatu kwa haraka haraka. La kwanza ni lile ambalo Profesa Dhani ameeleza vizuri kwamba hata kama kulikuwa na mazingira ambayo yakuwa mazuri, lakini sasa tumeamua kurekebisha hayo mambo na tukubali kwenda mbele. Na hili ni muhimu kwa sababu Profesa anafahamu kwa mfano kwa kauli hiyo sio yeye wa kwanza kuitoa. Yani imetolewa na baadhi ya watangulizi wake katika maeneo tofauti tofauti, katika forums tofauti tofauti. Na hii ina maana kwamba kama taifa hatuna mwendelezo wa kuimarisha elimu yetu. Kwa hiyo kila wakati tunakabiliana na changamoto ambazo si kwamba zimetokana na mazingira ambayo hatuwezi kuyahendo, lakini ambazo tumezitengeneza wenyewe, na wakati fulani kwa kujua, wakati fulani kwa kutojua.
zinazofanana?
Lakini kama alivyosema kwamba haya ni mambo yanaendeshwa na wataaluma wanaoaminika, wenye uwezo, kwa mara nyingi ni mambo ambayo tunafanya kwa kujua. Na ieleweke pia nafikiri kwamba hawa waliokuwepo pia au jinsi ambavyo tulikuwa tukiendesha, mara zote tumekuwa na records nzuri za kuwa na watu wenye uwezo kabisa. Kama watu hao walikuwa na uwezo, walikuwa na uwezo wa ubora wao wa kutenda majukumu yao, lakini mambo haya yakatokea na yakaendelea kutokea. Kwa kweli profesa hapa mwishoni pia atatoa hiyo ili watu wawe na public confidence iwepo kwenye jambo hili kwamba halitajitokeza au halitaendelea kutokea, kwa sababu nafahamu kabisa na nimekuwa nikisoma historia mabadiliko ya elimu yetu huko tunakokwenda, bila shaka kwa mwendo huu upo wakati ambao tutajikuta tunaweza kuwa tunarudia yapo mazingira kama hayataweza kufanya. Kwa wakati tunaamua kupanua wigo wa elimu yetu, tunataka kuboresha elimu yetu, yale masuala ya msingi kabisa, vyuo hivi vilianzaanza katika mazingira gani, kwa nini vimefika fika hapo, kulikuwa na masuala changamoto gani, uwezo wa vyuo vyetu viko. Nadhani haya yakifanyika tunaweza kwenda mbele. La pili, ipo dhana kubwa sana miongoni mwa wanataaluma, miongoni mwa jamii na jinsi tunavyoendesha nchi yetu, na maana kwa masuala ya uchumi wetu. Na si la profesa nadhani, si la TCU. Kuna mgogoro mkubwa sana kati ya uendeshaji wa elimu yetu kwa mtazamo wa umma na elimu yetu kwa maana ya sekta binafsi katika uendeshaji wa elimu. Kuna mgongano mkubwa sana na ni muhimu kwa kweli. Hili sidhani kama na Profesa Ntala, lakini yeye anaweza kasaidia kidogo wakati kwenda mbele. Tunachukua hatua nyingi za kisheria, za kiuchumi, za kimazingira katika aina ambayo kwenye sekta ya elimu tunajaribu kupambana kwa sehemu kubwa sana na mfumo korofi ambao umesababishwa labda sehemu kubwa sana unazungumzwa kwa nchi yetu hivi sasa kama ubepari hivi, lakini kimsingi tunapambana na utandawazi. Na katika sekta ya elimu unapokuwa na hatua na sheria na miongozo na uendeshaji wa uchumi wenu ambao unajaribu kupambana na utandawazi katika sekta ya elimu, kimsingi maboresho ya msingi ambayo profesa anaweza akahangaika kuyaweka katika mfumo wetu wa elimu, yote mwishoni yatagonga mwamba. Kwa nafikiri hili yeye kama sehemu, na maana nasema yeye kwa maana ya taasisi, simzungumzi personal, kwa maana kama taasisi ya TCU, ni jinsi gani itaweza kuintegrate hicho inachotaka kukifikia katika maeneo mengine, na walioko nje ya taasisi yenyewe kuona hatua hizi ambazo profesa kama taasisi anazichukua Ili huko tunakokwenda sio tunarudi huko. Na mimi naiona hiyo hatari inaanza kutokea ukiangalia metrics zote za uendeshaji wa mambo yetu, hasa katika sekta hiyo, ndipo tatizo kubwa. Kwenye mfumo wa elimu hili ni hatari kubwa naiona.
Asante Dokta. Hiyo hatari unayoiona, mwenye kuweza kujiondoa katika hiyo hatari ni vyuo vyenyewe ambavyo vimeamua kuchukua jukumu la kutoa taaluma, sio? Kwa sababu huyu kama TCU ameweka miongozo ambayo inapaswa kufuatwa na kuhakikisha kwamba kama chuo kiweze kufikia hayo malengo
Si kweli, si kweli Faraja. Si kweli Faraja. Nakubaliana na hiyo hoja ya kwanza Profesa amesema kwamba vyuo vinao wajibu, wanataaluma kwenye vyuo hivyo, watu wengine wote kama anavyosema, kila mtu anao wajibu wa msingi, huo haukwepeki. Hivi vyuo au mfumo wa elimu hauoperate hewani. Mfumo wa elimu ni subset ya seti nzima ya mfumo wa kijamii wa watu na hasa mfumo wa kiuchumi. Kwa hiyo vyuo hivi vifanye na vinaweza kufanya, wanataaluma wafanye, lakini kwamba mfumo wa elimu unazungukwa na mazingira mengine. Hiyo
ambayo nadhani ndio yanasababisha tunafika huku.
ndio kwa sehemu kubwa sana. Nitakwambia hapa, na profesa hakutaka kuzungumza habari ya vyuo hivi na nadhani jambo zuri zaidi. Lakini utajua kwamba hivi vyuo vingi ni vyuo vya binafsi. Sawa? Na sitaki kusema kwamba vyuo vya umma vina matatizo ya aina hii. Sicho ninachotaka kusema hapa. Nataka kusema spidi yetu ya kwenda kule kwenye ubora huo bila shaka imejiachanisha na huko tulikotoka. Ubora wa vyuo vyenyewe, hata hivyo vingine ambavyo havitajwi, na mazingira ya kidunia tunayokwenda nayo, bila shaka kuna mambo mengi, maeneo mengi sana ambako haviungani. Kwa ni vizuri kurekebisha hili, lakini hapa unaona kwamba kuna changamoto kubwa sana, na tumekuwa tukiona pia kama umma utaendelea, kama jamii ya Kitanzania itaendelea kuwa katika aina hiyo, profesa na taasisi watakuwa wanafanya kazi nzuri sana, lakini naona kutakuwa na changamoto. La mwisho ambalo nataka kulisema ni vyuo sasa vyenyewe, vyuo vyenyewe. Kwa kweli amesema kwamba amepita, na ni kweli kuna mazingira ambayo labda hauhitaji, kwa sababu hizi ni vitu ambavyo vinajulikana, hauhitaji TCU labda ifike pale, hauhitaji mkurugenzi mtendaji afike pale, mtendaji mkuu wa TCU kuweza kurekebisha masuala haya. Ni vitu ambavyo wakati mwingine kwa kujua kabisa ama kwa kiburi ama kwa kuamua kufanya kwa sababu ya mazoea, wameacha kuchukua hatua fulani za mambo ambayo ni rahisi kuyafanya. Alafu wanasubiri. Kwa hiyo TCU wanavyojitokeza, na wao ndo wanakuwa kwanza labda kuanza kusema huu sio utaratibu ambao ni sahihi. Kwa nafikiri la mwisho, lakini hili nafikiri linabebwa na ya kwanza, kwamba vyuo vyenyewe, taasisi zake zenyewe, na mwisho kabisa TCU ipaswe na nafikiri profesa amekubali kuendelea kuvilea na kujenga mazingira badala ya kufika hatua ambapo tutaviacha, lakini tuhakikishe kwamba vitakwenda.
Sasa tukikulea na mbeleko tunakubeba mbeleko inachanika, wewe mwenyewe hujishiki. Profesa, kuna jambo umechukua.
Ni baba na mtoto.
Mimi nadhani tusiwe na wasiwasi. Nadhani serikali yetu ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Magufuli, wote tunafahamu, na Wizara ya Elimu ina waziri shupavu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, wote mnafahamu usimamizi wake, lakini hata makatibu wakuu tulio nao, makatibu wote ni wanataaluma. Nadhani ni kwa mara ya kwanza ambapo Wizara ya Elimu ina watu wote wanataaluma vyuoni hawa. Ukimueleza naibu katibu mkuu Profesa Mdoe amekuwa university, amekaa kwa miaka mingi, katibu mkuu amekuwa kwa miaka mingi. Na mimi nadhani tusijipe hofu, na unapokuwa umepata changamoto moja, nilizungumza toka mwanzo, swala ni kutatua changamoto. Kutakuwa na matatizo mengi, lakini swala ni kutatua. Lakini sasa vitu vingine kama alivyosema daktari, ni vizuri kila mtu akae kwenye majukumu yake. Na nitaomba siku nyingine tuje tuzungumzie majukumu ya Tume ya Vyuo Vikuu. Unajua ni vizuri ukishajua majukumu ya Tume ya Vyuo Vikuu, kwa sababu vitu vingine unaweza ukawa unafikiri ni jukumu la Tume ya Vyuo Vikuu, lakini sio jukumu la Tume ya Vyuo Vikuu.
Na hasa Tume ya Vyuo Vikuu ilipoacha udahili, watu walifikiri haipo tena.
Sasa jukumu la Tume ya Vyuo Vikuu sio udahili, sio udahili. Na ni bahati mbaya, ndio maana nikasema siku tutakuja tuzungumze. Udahili ni kakitu kadogo na sio sababu ya kuanzishwa kwa Tume ya Vyuo Vikuu.
Kadogo.
Tume ya Vyuo Vikuu haikuanzishwa kwa ajili ya udahili. Na lile swala la udahili lilikuwa mpaka sasa linaendelea, ni kusupport. Unajua sasa unapokuwa na vyuo sasa vimeshakuwa vingi, vinahitaji mahali pa kuvisapoti au Kuvifanyia tunasema coordination, uratibu ya ile shughuli inavyofanyika. Sasa ile sio swala lililoanzisha. Swala kubwa lililosababisha kuanzishwa kwa Tume ya Vyuo Vikuu ni kudhibiti ubora. Ndio jukumu lake kubwa namba moja, kudhibiti ubora. Sasa ukidhibiti ubora utadhibiti kuanzia huko kote, hata kwenye udahili lazima udhibiti ubora wa watu wanaodahiliwa. Tunafahamu hapa mwaka 2015 16 kulikuwa na wanafunzi kwa bahati mbaya walijulikana katika vyuo ambao walikuwa hawana sifa za kujiunga. Na hilo swala wa kwanza anayetakiwa, kwa sababu mwanafunzi anaingiaje chuo kikuu? Mwanafunzi anadailiwa na seneti ya chuo kikuu, sio tume ya vyuo vikuu. Kwa hiyo unaona kabisa katika kile chuo husika ambacho kilimpitisha mwanafunzi asiyekuwa na sifa, ile seneti pale ndio yenye matatizo. Sasa sisi kazi yetu ni kuja kutazama. Lakini sasa sisi hatujakuwa kama wale wadhibiti wa ubora wengine ambao anakuja anasema hii meza haina ubora. Ndio maana tunawasaidia, tunakuwa nao bwana, ili uweze kuwa na wanafunzi ulio wadahili wenye ubora, unatakiwa kuwa na mfumo na kuutesti mfumo wako, uangalie uko hivi, ili uweze kufanya. Ndio ile roho ya kusaidia, tunakuwa kama tuko pamoja katika kuhakikisha ile ubora unazingatiwa. Kwa mimi ni mtoe hofu tu daktari hapa na Watanzania kwa ujumla. Mimi nadhani kila mtu akikaa kwenye majukumu yake, ambapo sasa Tume ya Vyuo Vikuu sisi tumekaa kwenye majukumu yetu na ile miongozo tunaifuata kama ambavyo inavyotakiwa. Ndio maana unaona hizi changamoto. Sasa kama kulikuwa na kitu kimetokea kule nyuma, tusirudi sasa kusema zamani tulikuwa tunafanya, tuangalie miongozo yetu. Miongozo inasemaje? Sasa zamani, tukiendelea kukaa na zamani zamani hatutaendelea mbele. Ni kwamba sawa, kulikuwa na tatizo lilitokea hapa, sasa tumeliona, tunalirekebisha. Kwa hiyo tunaendelea kurekebisha, na kama nilivyosema, hii miongozo iliyowekwa yote tutaifuata, tutaendelea kuifuata na tunaifuata sawa sawa, na labda ndio maana hizi changamoto za hapa na pale zinaendelea kutokea.
Profesa,
Lakini baadaye tutakaa sawa sawa. Nadhani kuna maeneo mengi toka serikali ya awamu ya 5 ilipokuja tumekaa sawa sawa. Kuna maeneo mengi tulikuwa tulipi kodi tunalipa. Sasa kwa hiyo tusiangalie tu kwenye Tume ya Vyuo Vikuu tukarushia tu hapo kwamba sasa karibu kila sekta sasa inafanya kazi yake, si ndio?
ndio
Kwa hiyo Tume ya Vyuo Vikuu inapoanza sasa na yenyewe kufanya kazi yake za msingi, tusianze kuona tu kwamba sasa kwa nini tume sasa inafanya hivi.
kila mmoja afanye yake.
Hapana. Tulikuwa na sekta nyingi. Kuna watu walikuwa wamejenga mabarabarani, kuna watu kulikuwa na matatizo kwenye ardhi, kulikuwa watu hawalipi kodi, kulikuwa na kila sekta, wote tumeona. Sasa serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Magufuli na usimamizi katika kila sekta, kila mtu amerudi kwenye majukumu yake. Kwa hiyo kwenye kurudi kwenye majukumu yake kutakuwa na mtikisiko, na sisi sasa tumerudia majukumu yetu, tunayafanya sawa sawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tutakaa sawa tu baadaye.
Profesa, kwa heshima kubwa, kwa sababu muda wetu si rafiki, nafikiri ukubali tu kwamba kesho uje tena tuzungumze swala la udahili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naomba iwe ahadi kwa watazamaji wetu kwamba utakuwepo.
Tutajitahidi, nadhani tutawasiliana.
Nikushukuru sana. Naam, tumezungumza mengi kuhusiana na hatua ambazo TCU kwa maana ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imechukua dhidi ya vyuo. Vyuo viwili vimefungiwa kwa maana ya matawi yake au senta zake kufungiwa, na vyuo vitano vimesitishiwa masomo na udahili, lakini pia vyuo saba udahili wa baadhi ya kozi umesitishwa pia. Ni kushukuru sana mtazamaji, na kwa maana hiyo vyuo vyote vitalazimika kuwahamisha wanafunzi kutoka vyuo hivyo kwenda vyuo vingine, ni kwa gharama zao wenyewe. Nikushukuru sana Profesa Charles Kihampa kwa kushiriki nasi.
Nashukuru sana.
Asante Dr. Bravious pia kwa kushiriki nasi na kuleta mitazamo tofauti kuhusiana na swala la elimu kwa ujumla wake. Nikushukuru sana mtazamaji, tunafika mwisho wa mada yetu ya siku. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya.